Sasa kwenda Korea au kupata hizo nafasi na kuwa bora kwenye comedy hata sio kigezo. Sometimes tu ni wakati wa mtu kufanikiwa au yani kusema kupata hizo opportunity, kwa sababu ni kila mtu ana deserve. Angeweza tu kwenda mtu mwingine, kwa sababu this time Mungu alisema hapana, huyu naye aende. Kwa hiyo mwakani kama ipo anaweza kaenda mwingine au nikaenda mwenyewe. Ni wakati tu unavyokuwa. Alafu kuna si unajua ni ngumu sana kushindana na wakati. Sometimes wewe unaweza kuwa unaona fulani ya deserve, lakini Mungu ndo miaka yake 7 ile ya shibe. Kwa hiyo jamaa yuko kwenye msimu wake ule wa kustawi. Kwa chochote anachofanya kinakuaga kinaenda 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 kinaenda. So pale hutakiwi kusikia wivu. Ukiona mtu fulani anaenda, just appreciate, na wewe wakati wako utafika. Kwa hiyo haitafsiri kwamba mimi ni comedian noma. Alafu unajua comedy ilivyo, unaona kama show. Yaani show inabebwa na comedian wote. Wakikuachia uchekesha hao watu peke yako uwezi. Kwa kinachotokea ni kwamba mkishirikiana wengi, nyie sisi kazi yetu ni kuhudumia watu. Kwa hiyo kuwa bora kutoka Watanzania wao ndo wanasema kwamba huyu kwa sasa hivi, na wanaweza kushindanisha. Kwa hiyo ukiwa ni mtu wa catch feeling, ukawa unajihesabia kwa wewe ni top, utagombana na watu. Yeah.
Wewe unahofia kugombana na watu.
Yeah, yani utagombana na wafanyakazi wenzio kwa sababu wewe moyoni mwako unajiweka namba moja. Yaani wewe unafikiri ni namba moja. Uhalisia ukija ukiwa wewe sio namba moja utaumia, afu kazi itakuwa ngumu. So acha, yani uzuri wa muda huwa haudanganyi. Yani ndio maana kila sanaa ina mtu ambaye kwa wakati huo anafanya vizuri. Hayuko peke yake. Ukitaja listi ya wasanii wanaoimba vizuri, utahangaika sana kutengeneza namba 1, 2 hadi 3, utabaki utasema Mondi namba 1 Alikiba. Lakini kumbuka ili namba iwepo lazima kuwe kuna watu kwenye hizo namba. Kwa hiyo tuna pale ni kupokezana tu. Kwa hiyo ukiwa wakati huu umefanya vizuri, uzuri stage haidanganyi. Umefanya vizuri, basi watu watakulebo kama mtu uliyefanya vizuri.
Okay, moja kati ya kitu ambacho binafsi mimi mara nyingi huwa nakipenda sana kwa Eliud ni the way ambavyo amekuwa mtu muwazi sana kuonyesha mazingira ya nyumbani kwao. Though sio mazingira makali sana.
Hapo sasa.
Unajua kimkoa mkoa Mbeya au nyewe mwenyewe au unaonaje Kaila Media jamani?
Kuwe hivyo. Nyie ndo nasemaga mkata kwao mtumwa, ndo kwao.
Sijasema amepakataa, ndio maana nimempongeza kwamba ni mtu ambaye anaonyesha mazingira ya kwao. Sijapakataa. Ila nimesema japokuwa sio kivile kama kwa kina Mobeto au kwa kina watu wengine.
Hawa ndio waja ambao wanajibrandi sana, inafikia hatua kwamba hata pale inapokuja kwenye masuala ya kwao hawapendagi kujionyesha. Ina maana ni kitu cha aibu Eliud kuonyesha kwao.
Kaila unatafsiri vibaya.
Amna ndo ama Watanzania mimi na
Sijasema kitu cha aibu. Guys, mimi nilichokisema ni kwamba I'm proud the way ambavyo wanakuwa wanaonyesha mazingira ya kwao kijijini.
Are you proud kuonyesha kijijini kwenu ambao umelibeba jina la Mchaga kwenu Moshi?
I'm very proud. I'm very proud. I'm very proud. I'm very proud. I'm very proud.
That's nice.
Sema tu sijapata tu nafasi ya kwenda kule mara kwa mara. So unajua tena shughuli za hapa na hapa, sisi watu wa mjini, mmeenda mikoani mpaka zimetokea changamoto, sherehe nini, which is not right, lakini nikipata nafasi mimi nitaonyesha watu.
Okay. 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 So kwa macho ya watu wengi kama Mchaga anaona labda pengine
He.
kupiga picha kuonyesha kwao ni kama ni jambo ambalo la aibu, lakini atuambie Eliud hii imekaaje kwake?
Jamani.
Ni sio kwamba naona kama ni jambo ambalo linamshusha, kwa sababu ukija ukiangalia ni kweli mazingira ya wao na pengine kulingana na aina ya wasanii ambao tuliwahi kuwepo nao, sio watu ambao wanaopenda kuonyesha mazingira ya nyumbani kwao.
Sasa maisha ya nyumbani, anayetakiwa kuwa na uoga ni mwenye nyumba. Mimi sio kwangu, pale ni kwetu. Kwa hiyo mimi naonyesha uhalisia, kwa sababu hata ukitudanganya kuna siku unaweza ukafa au ukapata changamoto. Watu wakaja wakapaona. Sasa kipi bora, wao wanasema ndo hapa au waseme he pako hivi. Kwa hiyo yani kama ni uhalisia utakiwa hata kuficha, yani inatakiwa tu ibaki kwa hivyo ya. Ni kwa baba pale, sio kwangu. Yeah. Yeah.
Mwanzoni kulikuwa kuna uoga sana mtu kuja akija Dar anakuwa anaogopa ile kujitambulisha, bana mimi natoka mkoa fulani, tunaonekana wewe mshamba. Hivi mwanzo ilikuwa hakuna uoga wewe kwamba mimi natoka Mbeya,
Kwa hiyo walikuwa wanasema kwamba walikuwa wanasema wanao ni wazawa hapa hapa.
watu mimi wa Dar bana, tena wanachukua Kiswahili cha hapa hapa.
Sasa ukiwa wa Dar inakusaidia nini? Kwa sababu hata ukitoka, unajua Dar ni keki tu likubwa, haijalishi umetokea wapi. Lenyewe kama ni wakati wako kupata chochote utapata. Au alafu kwanza hata haikuzuii. Na sometimes kuwa proud na kwenu inakusaidia pia watu wajue unatokea wapi. Mambo ya ukifa tunaanza kuulizia ndugu, hivi alikuwa anaongea lugha gani huyu? Unatuchanganya. Sasa wengine ukipata changamoto yoyote, wanajua tu huyu ni wa kupeleka Mbeya. Huyu ni anatokea Mbeya. Hata umepata shida, watawatafuta watu wa Mbeya, watamgundua ndugu yao. Kwa hiyo ni vizuri kusema original yako, yani umetokea wapi. Nafikiri hicho kitu hata kuonesha maisha, sisi tumeanza tunafanya, naona saizi kila mtu yuko proud na kwao. Ni kwa sababu watu wanafikiri Kutudanganya kwamba umefanikiwa wakati kiuhalisia hujafanikiwa, labda inakusaidia chochote, haikusaidii kitu kwa sababu ya.
Taga mwaka 2025 umekuwa ni mwaka wa baraka sana kwa sababu tunaona ndoa nyingi sana. Ukija ukianza hapa tumeona ndugu yetu Juma Jux amemuoa mdada kutoka Nigeria, hapa namzungumzia Prissy, lakini pia napo dada yetu wa taifa ambaye mmoja kati ya masocialite wazuri wa rembo, Hamisa Mobetto ameweza kuolewa na Aziz Ki.
Yes. Prince ameweza dada. Wow.
So ndoa zimekuwa ni nyingi sana. Ukija ukiangalia kwa sisi Waislamu, huu msimu wa kuelekea Ramadhani huu, inawezekana pia napo ndoa zikawa nyingi sana.
Si kuna tajiri si alitangaza before Ramadhani.
Tajiri upi?
Tajiri yetu.
Ah, la Masimba. Ah, nataka kumuoa Zura.
As long as tuko na Eliud na sasa hivi kama ambavyo tunaona jamani, upepo ni upepo wa mandoa. Upepo wa ndoa, watu wanaoana sana. Vipi kwa upande wake Eliud? Yeye anaoa lini? Alafu nilisikia kama mtu Leonardo hivi karibuni kama alitangaza naye anakuja kuoa soon. Kuna sehemu kama niliona Leonardo anakuja kuoa soon.
Sawa.
Kama kumbukumbu zangu zitakuwa zinakumbuka vizuri. Yeye Eliud kwa upande wake vipi ndugu yetu?
Na kwa sababu kama ndoa zimehamia kwanza kwenye wasanii, kuona sisi tunaweza tukawa tuko kwenye kama ni wimbi Mungu ameachilia neema ya wasanii kuoa, basi tuoe, maana ndo msimu huu, huenda mwakani watakuwa watu wengine labda yani sio na wasanii na si ndo wasanii wenyewe. Kwa Mungu akitupa kibali hicho tunaoa, kwa sababu hatuna mishe nyingine. Tuoe tutimize tulichoagizwa, tuijaze dunia.
Wewe kwa muonekano wako unapenda kuwa na wanawake wa namna gani? Rangi gani? Tabia gani? Wajue
Yaani usiseme kuwa na wanawake, ni mwanamke.
mwanamke
Ya, mimi napenda kuwa na mwanamke ambaye yuko hai cha kwanza. Yuko hai kwenye kila kitu. Yuko hai kwenye kila kitu kwa maana ya kwamba kiroho, kimwili na kiakili. Haya masuala ya sura zinapataga ajali, kuna kuungua na moto, kuna kufanya nini. So unaweza ukang'ang'ania sura, ikitokea changamoto unakimbia. So mimi nataka tu mtu mzuri ambaye tayari ninaye kwanza, hata sio nataka, ninaye.
ana deserve kuwa na wewe, kakubali kila kitu.
Unaweza kawa labda mimi nafikiri ana deserve, kumbe ndo ameandaliwa kwa ajili yangu, au mimi ndo namdeserve yeye. Kwa hiyo tupo tunaendelea mbele kama injili ya.
Iko poa sana. Niliongea na Kipotoshi hapa hapa. Nikawa namuuliza bwana, siku hizi sio tena Waisa ukikutana tena kwenye stage. Akaniambia bwana, mambo yalikuwa busy busy nini. Tukawa tunahisi before hata kunijibu hivyo mwanzo, kwa tunahisi hawa tayari hawa. Kama walizulumiana pesa hapa, kila mtu akapita kivyake.
Sasa sisi kwenye kugombana in terms of biashara au mapato itakuwa uongo, kwa sababu mimi na Kipotoshi hela tulisema zisikae, yani mmoja ili mkae sehemu pamoja watu, hakikisha hela hazikai kwenye mioyo yenu, kwa sababu hela ina kawaida ya kufarakanisha. Kwa hiyo mimi huaga sijihusishi na hela, namwachaga Kipotoshi au na atachoniambia kipo ndo hicho hicho kipo. Kwa hiyo sitakai kwenda in detail kwa sababu najua tu yani hela ina kawaida hiyo ya popote penye nia njema ina kawaida ya kuinua vita. Yes.
Natamani kujua hii sukari ilianza vipi mpaka kuona uondoke nayo. Imetrend sana kwa TikTok, watu wanajirudia, wengine wanaamua kukaa kutengeneza challenge ambazo mtu anapiga kwamba anapiga nguruwe hapa sio nini hizo. Ilikuwaje mwanzo ukapata sukari?
Sasa hiyo hata mwanzo kukumbuka itakuwa ni ngumu kwa kweli. Mwenyewe sikumbuki ilianzeje, ila tu ndio hivyo nikajikuta sukari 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 ya hivyo. Yes, Mungu amesaidia ndo ikaenda. So unajua katika sanaa vitu tunafanya vitu vingi ya.
Yani labda inawezekana kuconnect na kwamba umekuwa ni kipenzi cha watu sana.
Mungu ametupa hiyo neema. Mungu anasaidia ya.
Hongera sana bana. Upo movement naziona. Vitu vinaenda sana. Tunaondoka na tuzo ngapi?
Kwa kadri ambavyo tuliposhiriki, kwa sababu najua moja kitu ambacho kipo kwenye tuzo, wote waliopo pale ni best. Kwa kwenye kila category ambayo tupo, kama wananchi wanaona tuna deserve kupewa, basi tutachukua hapo. Yes.
Ipi sasa hivi kinaingiza mkwanja sana kwako, kwenye comedy ama kwenye kuigiza? Naona kwenye jua kali unafanya vizuri zaidi. Michongo inavyokuwa mingi, najua kuna sehemu ambayo inakuwa noma zaidi kwenye mkwanja. Ni wapi?
Yeah. Sasa kwenye comedy ndo mama. Sasa hivi vingine si vimeongezeka. Kwa hiyo ukichangana na jua kali, Mungu ana bless huku unapata nini matangazo hivyo ya. Lakini vyote vimebebwa ndani ya hiyo comedy ambayo tunafanya. Yes.
Refresh imeletwa kwenu na Vodacom na Showmax.